Diwani wa kata ya Tandika. Kuhusiana na jambo la zahanati yetu ya kata, ndugu wanahabari, hizi zahanati za kata ni moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila kata ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na zahanati au kituo cha afya. Kata ya Tandika tumebahatika kupitia fedha ya Mheshimiwa Rais kujengewa zahanati. Zahanati yetu ilikuwa na awamu mbili. Awamu ya kwanza ni jengo la wagonjwa wa nje. Awamu ya pili ni jengo la akina mama kwa maana ya maternity. Tunashukuru Mungu, mwaka juzi tulipata fedha za serikali kiasi cha milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje. Hivi ninavyoongea na nyinyi, jengo lile limekamilika kwa asilimia 90. Tumebakiza mambo machache kama kuweka umeme, mabomba ya maji, mabeseni na samani za ndani ili jengo lile lianze kuhudumia Wanatandika. Mwaka huu, mwaka jana, tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la kina mama kwa maana ya maternity. Tumepewa fedha ya kwanza ilikuwa ni milioni 50 kutoka serikali kuu ambayo ilitumika katika kujenga jengo lile kuanzia foundation kwa maana ya msingi, kujenga kuta na kuwezeka. Awamu hiyo ilikamilika vizuri. Awamu ya pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatupatia fedha milioni 75. Fedha hizo zilikuwa ni kukamilisha jengo lile lote, kwa maana kupaka rangi, kuweka tiles, kuweka milango, kuweka mafeni, mifumo ya maji, kujenga kichomea taka au incinerator kitaalamu, kujenga matundu 8 ya vyoo ndani ya eneo hilo hilo. Hivi ninavyoongea na nyinyi, jengo lile limekamilika kwa asilimia 99. Jengo limekamilika kwa maana kila kitu kipo tayari. Matundu ya vyoo yanakamilishwa, yako hatua za mwisho, incinerator au kichomea taka tayari kishakamilika, na shimo la kondo la nyuma nalo limekamilika kwa asilimia 100. Tumebakiza mambo madogo sana yakiwemo samani za jengo na kufungua. Tunajipanga kama halmashauri, nadhani tukikamilisha tutawataarifu ninyi wanahabari, basi mje mjumuike nasi siku ya ufunguzi wa zahanati ya wananchi wa Tandika, na tukikamilisha hilo tutakuwa tumetekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2022, Mungu akipenda.
Tulikuwa tunahitaji tufanyiwe haraka haraka hiyo hospitali, maanake tuna shauku nayo. Kwa hiyo tunaona kimya, kwa hiyo tufanyie msaada huo. Changamoto ni ya kawaida tu, kwa sababu tunaweza tukatoka hapa tukaenda zetu huko nani Malawi. Kwa hiyo kule tunaona mbali, walipotuletea hapa. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumesogezewa karibu.
Ajabu Hassani ni mkazi wa hapa mtaa wa Lituli. Ni changamoto yetu ya hospitali ni tunaona inachelewa sana ya hospitali, kwa sababu tunapata shida kama tukiwa na matatizo kwenda Malawi, twende mashine ya maji, twende Sandali. Tunaona ni shida sana. Tulikuwa tunaomba msaada hospitali yetu watufanyie haraka sana, tupate huduma kwa wakati hapa.